Ndugu zangu, Tanzania ni nchi yenye historia ndefu ya safari ya kidemokrasia. Tangu uhuru na baadaye muungano, tumepita katika sura mbalimbali. Kabla ya uhuru mpaka miaka ya mwanzo ile ya uhuru wa Tanganyika, tulikuwa na mfumo wa vyama vingi. Baadaye ikaundwa tume ya Mzee Kawawa ikapendekeza tuwe na mfumo wa chama kimoja. Of course, hoja za wakati ule, moja ilikuwa kwamba kila ulipofanyika uchaguzi chama cha TANU kilikuwa kinashinda viti vyote, na hata wakati mmoja TANU ilipokosa kiti kimoja cha Sarwat kule Mbulu kule, lakini Sarwat yule alikuwa mwanachama wa TANU. Alipoteuliwa Dodo kuwa mgombea wa TANU, yeye hakuridhika, akaamua kugombea kama mgombea huru as independent, na akashinda. Na aliposhinda akaendelea kuwa na chama chake, chama cha TANU. Kwa bado ni TANU ile ile iliendelea kushinda. Hoja ikawa kwamba katika mazingira haya inaonekana wananchi hao wanataka chama kimoja tu. Kwa hiyo tume ile ya Mzee Kawawa ilipoundwa nikafanya hiyo recommendation, na kwa hiyo tukamove kwenda kwenye chama kimoja cha siasa. Hata wakati ule, maana kulikuwa na utaratibu wa kura tatu kabla ya uhuru, kukawa na mjadala mkubwa sana ndani ya chama cha TANU, wengine wakisema tususie uchaguzi, kwamba unatakiwa upige kura tatu, uchague Mwafrika, uchague mzungu na uchague Muhindi. Ndio kwa kura tatu hizo. Mkutano wa wanachama watano wakasema bana, let us just boycott this election. It's a conspiracy ya kutufanya tushindwe. Mwalimu ndio aliyewashawishi wanachama wenzake kwenye mkutano wa Tabora kwamba tusisusie uchaguzi, tuingie kwenye uchaguzi, ila tuchague Mswahili watano, Muhindi watano na mzungu watano. Wakafanya hivyo hivyo, Mswahili watano wakashinda wote, Muhindi watano wakashinda wote, ndio kina Mzee Amiri Jamali hao, kina Nur Kasum, na wazungu watano wakashinda wote, ndio kina Derek Newell Bryson na wengineo, kina Ida Starling na wengineo. Kwa hiyo tulikuwa na vyama vingi, maana ilikuwepo wakati tulikuwa na ANC hapa ya Zuberi Mtemvu, kulikuwa na chama kingine cha Hussein Juma, babake Sheikh Yahya huyo. Sisi wakati tulipokuwa wadogo tunaimba kwenye TANU Youth League kwaya kule, tulikuwa tunaimba Hussein Juma yuko chama gani? Hussein Juma yuko UTP, ishara Mungu yupo, Tanganyika tutajitawala. Hizi shughuli za siasa jamaa tumezianza tukiwa wadogo. Kwa hiyo vilikuwepo vyama vingi, ANC cha Mzee Zuberi Mtemvu, kulikuwa na UTP ambacho ilikuwa na kama a front organization ya wazungu. Kwa hiyo that's a phase. Kabla ya uhuru Na baada ya uhuru mpaka hapo ulipofanyika ule uamuzi wa kuwa na chama kimoja. Tumeendelea na chama kimoja. Baada ya ile wind of change Africa, tukakaa wakati wa Rais Mwinyi sasa akaamua kuunda tume ya Jaji Nyalali. Katika matokeo ya ile hesabu ya Jaji Nyalali, nadhani 75% walitaka tubaki na mfumo wa chama kimoja. 25% wakasema tubaki na vyama vingi. Bahati mbaya au nzuri, nimekuwepo kwa muda mrefu, nilitangulia kuzaliwa tu, haina sifa. Nilikuwepo kwenye mkutano ule wa NEC. Jaji Nyalali akapendekeza, pamoja na kwamba 25% wanataka tubaki tuwe na vyama vingi na 75 anasema tubaki kwenye chama kimoja. Tume ikapendekeza tukubali tuanzishe vyama vingi. Kwa hiyo ikaletwa kwenye NEC, maana wakati ule chama ndio kimeshika hatamu. Hakuna uamuzi mnaweza mkafanya bila ya chama kukubali. Mjadala ukawa mkali, wakisema the people have spoken, tusihangaike, wanataka tubaki na chama kimoja. Lakini mjadala ukawa mkali na busara ikaprevail. Nakumbuka wengine wakasema, lakini kweli hivi sisi 75 tuko ndani ya ukumbi huu na 25 wako nje, lakini walioko nje wana madebe ngele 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 ngele, wanapiga tu. Hivi sisi tuliokuwepo ndani tutasikilizana? Lakini kubwa zaidi nikawa kwamba kama wakati huu 75% wanaamini, wana imani na chama chetu kuendelea kuwepo, na 25 wanataka na wengine waje, huu ndio wakati wa busara kuamua kuingia kwenye vyama vingi. Tusingoje hesabu ile ikabadilika kwamba 75 anasema vyama vingi, 25 anasema chama kimoja, itakuwa ni vote of no confidence. Sasa hivi watu wana confidence na chama chetu, ndio wakati wa kuamua kuingia kwenye vyama vingi. Tutaingia kwenye vyama vingi from a position of strength. Nasema haya ili myajue wale ambao hamkupata bahati ya kuwepo wakati uamuzi unafanyika. Ni uamuzi wa hekima kwamba that was the right time to make that decision. Msingoje mpaka the tables have turned ndio mfanye uamuzi. Maana yake ni kwamba mnakwenda kuondoka. Na that decision was prophetic. Tumefanya uamuzi ule na tumeendelea chama chetu kuendelea kuongoza. Hapo sasa nazungumza kama CCM. Lakini I'm telling you the story ya evolution yale mambo. Lakini pia wakati ule Jaji Nyalali anawasilisha ile, akasema kuna watu wengine waliokuwa wanataka chama kimoja kiendelee. Hoja zao zilikuwa kwamba anasema hiki chama hiki kimoja michango ni mingi, sasa vikija vyama vingi si hela yetu itaishia kwenye kuchangia. Kwa hiyo that's part of history, part of that the evolution, lakini ndio tumefika hapo. Kwa hiyo tumekwenda huko.
Lakini 1992 ndio tukaingia kwenye mfumo huu wa vyama vingi rasmi na tumeendelea hivyo. Sasa katika kipindi hiki ambapo imebaki miezi michache kabla ya uchaguzi mkuu wa bunge, wa rais, wa bunge na madiwani, kwa nyinyi kukaa na kutafakari hapa tulipo na huko mbele tunakokwenda tuende vipi, ni uamuzi wa busara kabisa, mnastahili kupongezwa. Vyama vya siasa pamoja na chama changu vimekuwa na kauli mbiu za namna mbalimbali. Kwanza tuna ilani, manifesto, lakini kuna kauli mbiu mbalimbali. Lakini yote hayo yana lengo la kuhamasisha watu waje upande wako, lakini pia yanapandisha joto la uchaguzi. Maana kadri kauli mbiu inavyopokelewa sana ndivyo joto linavyoongezeka, the temperatures are rising.